Anapigwa na makofi, kashafanywa sana.
Kwa hiyo mmelipa kisasi Mzaramo.
Au nyewe mnamsemea yule mlevi dereva wa bodaboda alojichuna. Wanatengeneza propaganda. Kuna mmoja yule mlevi dereva wa bodaboda ambayo alichubuka usoni.
Tunazungumzia wale uwanjani, tunazungumzia uwanjani.
Yule hajapigwa. Hamna mtu anayopigwa sura ikawa imechumunika na sumenti. Atatoka manundu, lakini yule bodaboda na lile tukio lilitokea nyuma. Kalewa kadondoka.
Tunazungumzia ile uwanjani pale Amani watu wanawatoa
Uwanjani watu walikuwa wanatoka kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kimataifa.
kwa sababu wamevaa jezi za Yanga.
Umeona? Mbona waliokuwa na Berkane walikuwa wengi hawajatolewa? Ukiwa sehemu kama ile, sisi na wale hata tukicheza pamoja hatukai pamoja. Ina maana wale walitakiwa wakakae kwa Berkane. Si support kupigwa, si support, lakini ni kuondolewa wakakae kule. Sasa wengine wanakuwa wabishi, wanaleta tabu. Sasa wanakutana na watu washavurugwa, ndio shida inakuwa ile. Kuna watu naamini wamevaa Berkane, walikaa kule kwa wale watu wa Berkane, hawajafukuzwa wala hawajafanywa kitu, lakini unavaa jezi yako ya Yanga. Sisi tunacheza fainali. Hebu jiulize, kama inacheza Simba na Yanga, mshabiki wa Yanga anaweza kukaa huku akavumiliwa? Nyie nakuulizeni waandishi, anaweza? Ewa, sasa na yeye alivyojijua hayupo upande huu, ile ni kama Simba na Yanga, angeenda kukaa kule, lakini yuko huku, hamna support ya Ngogwe akamsupport Simba bwana. Hakuna, angesupport sasa angevaa nguo ya kawaida. Wapo waliovaa kawaida, mbona hawajapigwa? Ukivaa jezi yako, yani tunachotakiwa sasa hivi labda wakae mashabiki wa Yanga wakiwa wanakuja kuangalia mpira, basi wajikusanye sehemu moja, wasitake kuungana na watu wa Simba.
Ni ile jezi.
Wakiungana na watu wa Simba inakuwa vurugu, kwa sababu kila mtu anakuja na akili yake uwanjani. Mwingine kaja kashapiga ulabu wake nini kalewa, mwingine kaja hajalewa lakini mkorofi tu. Kwa hiyo ina maana hiyo waheshimu. Kwa hiyo ile kule iliyotokea
Wanasema yale mayai Waarabu wameyakusanya mengi sana. Ilikuwa kazi gani yale?
hatujaona mayai sisi. Kama mayai na kwao kulikuwa na mayai. Si tulicheza kwao kulikuwa na mayai. Sisi Simba anavyofanya vizuri watu wanaleta hayo. Ulimuona Haji Manara aliandikaga waangalie vyumba sijui nini nini, na yule ndo anaanzisha vurugu siku zote. Aliandika muangalie vyumbani kwenye gari sijui dawa. Simba hampigi mtu dawa. Tumeenda kumfunga Almereki kwake, tumeenda kumfunga AS Vita kwake. Umeelewa? Tumecheza na timu nyingi tu. Na hatukutumia hiyo. Al Ahly tulienda kutoa naye draw kwake. Tulimwagia dawa juu kwake. Hayo mna vitu hivyo. Kwa hiyo waache Simba ikiwa kubwa ni kubwa tu. Ndio maana tuna maintain kila siku sisi robo finali. Wao wameshindwa, wamecheza robo finali moja ya club bingwa wameshindwa.
Mzaramo, mnawaambiaje mashabiki kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida kule Tanzanite kwa raha? Una lipi la kuzungumza?
Ndio tunaondoka kesho. Tunawafuata tena tukawapige katikati. Tushawapiga nje ndani, tunaenda kuwamalizia katikati.
Hii mechi ya kisasi huenda wakachukuliwa kwa upande wao baada ya kupoteza leo hii. Hii itakuwa ni mechi ya kisasi kwa Singida.
Sio ya kizazi hapa, wameikuta timu imechoka. Timu imetoka kufanya makubwa imechoka. Sasa tunapokwenda timu itakuwa mbichi. Kwa hiyo kwa raha anaenda kumpiga vizuri kabisa. Hiyo ya katikati unatakiwa umpige vizuri ili mradi aone kuwa anapigwa.
Matokeo haya yanaweza akawa wakasirika, wamewashasirisha zaidi upande wa pili wa Young Africans Mzaramo.
Kwanza wanatuogopa wazee, hawatuchezi. Wanaombea hiyo mechi tufungwe ili abakie na yule mtoto wake. Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda alafu tuwaone sasa hiyo fainali nayo watasema hatuchezi au atatafuta sababu gani. Tutakaa kuwasubiria kwa hamu kabisa. Kuona.
Ahadi ilikuwa kubwa sana kwa Singida Black Stars leo hii Mzaramo. Mzigo ambao amewekewa akishinda kwenye mechi hii.
Ukicheza na Simba hata uwekewe bilioni utafungwa tu.
Kucheza na Simba
Hata uwekewe bilioni mzigo utafungwa tu. Ahadi haichezi mpira. Mpira wanacheza, utahangaika, utapambana na nini, mwisho wa siku tutakufunga.
Fulu mkoko tumeona kwa Singida leo Mzaramo, tofauti na ile Young Africans ambayo imefanywa rotation.
Ubaya ubaya ubwela. We umekumbuka, we umekumbuka, ila Isike ndugu yangu bado kichwa chake kiko mbali.
Wewe unasemaje?
Alafu ana shida. Isike ana shida Manyara si.
Wewe unazungumziaje Mzaramo sasa?
Unajua ile ilikuwa sio, unajua tunajua walipopita wao kuokota kuni, sio tulichuna kamba mbichi. Umeona? Huwezi kupanga kikosi cha tatu ukasema ninawatega. Mbona hajamtega Simba leo kupanga kikosi cha tatu? Fulu mgwamba kwamba unahitaji.
Kwani walisema na watega? Walisema namtega Yanga.
Ukumsikia msemaji wao kocha alikuwa anatega kaja na naniu yake mpango kazi wa kumtega.
Mpango kazi.
Sasa ina maana leo mbona hajatega na mpango kazi?
Ndio furu mkoko uwanjani mzee.
Si ndio ametaka matokeo lakini ameshindwa. Ndio yale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, bilika, kibiriti, majani ya chai, anaenda kula majani, ndio vile. Kataka ushindi.
Pengine matokeo haya yamekuwa ni faraja kwenye baada ya kukosa fainali ya kombe la shirikisho.
Sio faraja ile kule sisi tushatoka, lakini mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaendelea mbele tena, tunaamini mwakani kwenye klabu bingwa tukacheze tena fainali, lakini isiwe kama hii, tuchukue kabisa. Kwa sababu kwanza ni wakubwa, hilo la kwanza. Kwenye poti yetu naamini itatupa nafasi nzuri. Tukija kwenye makundi tutajitahidi tuwe nafasi ya kwanza. Tunampata Kibonde robo fainali, tukimpiga nusu fainali, tutakayemkuta tunaenda kuuana.
Mnakuwa wote na ndugu yako.
Tukishauana kule tunacheza fainali. Ndugu yangu yupi? Hata
Si wote mnakuwa Champions League.
sawa, lakini sasa anaweza. Unajua mbavu zako zikiwa hivi, timu yao sasa hivi imebongonyoka, hamna mtu asojua. Wote zimetawanyika, bado zinatawanyika. Kuna wengine wataondoka nao, kina Diala, kina nani wataondoka.
Hizo kodi unazo?
Sasa mimi